Ni mdogo wako, ukiwa kama DC una kitu gani labda cha kumwambia?
Kama DC.
Nimwambie kwanza anajifuta na jasho. Nimwambie Rich Mitindo. Kwanza mimi siamini kama ndoa ile imevunjika. Ndoa ya kanisani haivunjikagi kwanza kwa ukijua.
Okay.
Wanatucheza shere tu hapa. Nisikilize, wanatucheza shere mtandaoni, wanatupigia kelele. Hakuna ndoa itakayovunjika. Ushasikia ndoa ya kanisani inavunjika?
Kwa nini sivunjike?
Nani kakwambia inavunjika? Hata ukienda mahakamani bado inahesabika ndoa ni moja tu. Kwa hiyo wanajichezea tu. Rich bila Wolper hakuna Rich Mitindo. Wolper bila Rich Mitindo hakuna Wolper. Kwa hiyo wanajichezea shere, kama wanataka kupotea shauri zao watapotea kweli.
Jana nimemsikia Juma Lokole kupitia kwenye kipindi chao anasema nyumba aliyotengeneza Wolper, si ndio? Nyumba aliyotengeneza Jackie Wolper na Rich Mitindo, ile nyumba ni ya Wolper. Nani Rich Mitindo
Mkishaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua mkishaoana, hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu.
Hata kama umetengeneza wewe Mwijaku,
Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya kamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake.
una uhakika?
Samiri Rich tunashinda naye kutwa kucha China.
Okay.
Ananiambia mipango yake, anavunua tiles, ananunua tasi, ananiambia.
Okay.
Kwa hiyo kama ameingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa tu. Rich anao uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 ataitoa wapi?
Sababu za kuvunjika kwa ndoa kwao, hata hicho tulichokiona DC, unahisi ni nini?
Hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni. Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip.
Kuna stori za baba muondoa mtoa upako ndo anamsponsor Wolper.
Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote aje atembee na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake, akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo kasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Tunaongea tu yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa lazima tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone Wolper. Acheni kumchafua mzee wa upako.
Mwijaku, mwaka umeisha, tumeona kila mtu maarufu alikuwa anatoa listi ya nyimbo zake ambazo yeye zilikuwa nyimbo bora kwa mwaka 2024. Kwa Mwijaku, nyimbo bora kwako wewe ni nyimbo za wasanii gani?
Namba 1 Alikiba, namba 2 Harmonize, namba 3 Marioo, namba 4 Maua Sama, namba 5 Fina, namba 6 Zuchu, namba 7 anachukua huyu mtoto Barnaba, namba 8 anachukua Rich Mavoko, namba 9 anachukua huyu ndugu yetu wa kila siku anaimba hapa kwenye live show, nani huyu? Juzi alikuwa analalamika Nuhu Mziwanda, namba 10 Mwambino.
Kwa nini Diamond umempa nafasi?
Nyimbo zake zote zilizohiti ni za collab, tunataka nyimbo ya kwako.
Shuni ya kwake.
Hapana, sasa unao ni nyimbo hiyo. Tunataka uimbe, sio unapiga piga kelele tu. Ile ni nyimbo tuseme, ukiniambia producer anatengeneza nyimbo kali, ni ya producer.
Okay.
S2kizzy sio ya kwake. Ile beat hata ukiekewa unaimba. Sasa unafanya tu tu ka tu, vyombo vinapigwa chini. Kuna shida gani? Aimbe. Wewe ulisikia, ulikuja kwenye birthday yangu, ulisikia utu ulivyoimbwa live. Mwambino anaweza kuimba vile kama utu utu, lakini tunataka kuimba.
Lakini aliandikiwa. Mtusi aliandikiwa.
Yaani wewe andikiwe usiandikiwe, imba live. Wewe ulisikia utu nyumbani kwangu ulivyoimba. Wewe hujaja, umekosa vitu vingi. Unaendekeza makundi. Mwambino hakuto kuajiri. Hana hela ya kuajiri wewe.
Labda ukutoa mwaliko angekujaje?
Nilitoa mwaliko kwa watu wote. Wewe sikutoa mwaliko kupita kurasa zangu. Huyu ujuaje anajua Mwambino atamwajiri. Mwambino ni maskini. Atakuajiri na nini? Njoo kwangu mimi nikupe maisha. Mimi nina hela. Sina hela ya sharing. Hii familia Silent Ocean ya kwangu. Kilimanjaro ya kwangu, nipo kwenye urithi mirathi nipo. Sasa unang'ania na Mwambino kila kitu kashare.
Wanaosema ulitaka wewe uajiriwe na yeye ukashindwa.
Sio yeye ndo alitaka kuniajiri, nikamwambia hela yako huwezi kunilipa. Hana hela ya kunilipa Mwambino. Wewe, mimi usajili tu signing fees kuandika milioni 20 Alikiba katoa. Angetoa wapi kama hakufilisika?
Lakini ni pesa ndio.
Dada yake anauza vitambaa mpaka leo, hela ataitoa wapi?
Uliajiriwa lakini wewe kwenye beti.
Wapi? Wapi?
Kwenye beti.
Ah, huyu mtoto.
Mwijaku, kwa taarifa ambazo ni rasmi, wanasema media ambayo inatoa mtangazaji anayelipwa pesa nyingi sana kwenye hizi za burudani ni nani? Maulidi Kitenge ambayo yuko
Maulidi Kitenge analipwa bei gani? Mtu kapauka, angalia alivyokonda. Hela anatoa wapi? Anatusingizia mazoezi. Hali yake ngumu ya kimaisha.
kama Diamond anaweza kumlipa Maulidi Kitenge.
Hawezi kumlipa hiyo hela. Maulidi Kitenge kashapiga mara mbili pale, kaondoka akarudi. Kama angekuwa na hela si angembakiza. Wewe shehe, choko hali pale uone. Kikeke analipwa shilingi ngapi? Mwijaku analipwa bei gani?
Kikeke analipwa bei gani?
Milioni 60.
Keke.
Ukiachana allowance. Milioni 60 ukiachana allowance.
Hiyo kwa mwezi, kwa mwaka?
Hilo kila baada ya miezi mitatu anaingiziwa.
Okay.
Hela yule Kikeke ndo kaja na mfumo wa pekee ambao unafanywa Ulaya. Mtu unalipwa ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu milioni 60, miezi mitatu milioni 60.
Inasemekana lakini pale anashare.
Anashare itoe wapi? Ile redio ya tajiri Alikiba. Na muda wote tukiamua kumfukuza naweza nikaita fiti na akafukuzwa na akaondoka. Unanichezea mimi?
Kubwa sababu kilikuwa ni kitendo cha kipekee sana.
Kabisa. Ndio.
Kigamboni wewe mwenyewe unajua mazingira yalivyo.
Nachukua jimbo la Kigamboni kwanza.
Alikiba alifika pale na ukasema kwamba familia yako uiangalie.
Ikifa, nikifa mimi familia yangu ataiangalia.
Na Kansela Sala hii na
Mimi hapa ni mtoto. Mimi ni mtoto, mke wangu hapa ni kwa wakwe zake, anakuja kutwa kucha. Familia yetu hii. Ulisi upo. Kwa Alikiba nimeomba familia ile, kuna mengi. Mimi nina ndugu, wakishajua nazaliwa kwenye upande huu hapa, wakija kung'ang'ania mali ya kinyimwa, ndio maana nimemweka Alikiba.
Okay.
Ataichukua familia, ataelea. Unajua watu wa Kigoma walivyokuwa hawana dogo. Washajua mimi mtoto wa mwisho wa Kansela Salah. Wanajua kuna Silent Ocean, kuna Kilimanjaro Star Cargo, ndugu wakija kunivamia. Kwa hiyo nikasema jamani, Alikiba utaelea familia. Mimi ni mtoto wa mwisho. Hii kampuni ni yetu.
Okay, Mwijaku, umekuwa ukifanya kazi na Baba Levo. Baba Levo pia anafanya kazi kampuni ya Silent Ocean.
Ndio.
Watu walitegemea pengine kuwaona pamoja mkifanya kazi. Last time Baba Levo wakati
Mimi sifanyi kazi na watu wasiosoma. Kwa hiyo namwachia upande wake wa kupayuka, mimi upande wangu wa mkakati.
Silent Ocean haijakaa pamoja kuwakalisha kikao maybe.
Inatakiwa kazi kila mtu kazi deliver kazi yako unayoiweza.
Okay.
Tajiri hana shida. Mimi ni mtoto wa familia wa ndani. Kila mtu anatakiwa play your part, play your role.
Okay. Mdogo wako Rich Mitindo, last time tulikuwa naye Morogoro kwa
Anasafirisha Rich Mitindo bidhaa zake na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Okay. Tumeona swala la ndoa yao kuvunjika na yule
Kashika. Tunaingia kwenye umbea. Kama nimempeleka Alikiba nyumbani kwangu nikimwambia mfukuze huyo, anamfukuza. Lazima amsikilize tajiri.
Okay, utetezi huu wa kati ya ndoa ya Rich Mitindo na Wolper baada ya kueleza yale kwamba pengine ni kiki na nini, lakini Wolper alikuja juu kama kukuonya hivi. Hii pia unaweka vipi kwa?
Hawezi. Nimwambie Wolper ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunionya. Kama alikuwa anataka kunionya asingoleta mambo ya talaka mtandaoni. Kaleta mtandaoni na sisi ndio tunairudisha, atake astake. Rich Mitindo haondoki pale. Haondoki. Ameona mali zimetengemaa ndio aleta chokochoko. Ile ndoa haivunjiki. Nikwambie haivunjiki. Sisi upande wa baba harusi haivunjiki. Kama amedanganywa, amepewa nini, haivunjiki. Apunguze mdomo na hawezi kunyonya. Who is she by the way? Mimi naijua sheria kuliko yeye. Mtu kasoma darasa la 7 kafeli ataku. Asante.